Niko na Sport Lady Kerlyne. Bwana, leo Young Africans ameshinda goli 6, lakini Waswahili wanasema ukijisifu una mbio msifu na anayekukimbiza.
Msifia anayekukimbiza.
Mimi nataka leo kwanza tuanzie kwa Vital'O. Ni kitu gani ambacho kime impress Yanga mpaka ikaamua kuwa na makali ya namna vile kwamba kumbe upo mkali kwenye eneo hili, ngoja sasa nikufumue za kutosha.
Kwanza tunaiongelea Vital'O ambayo haikujali matokeo yaliyotokea nyuma. Wameshuka dimbani kwa kufunguka, kwa kupress. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ukiona mpinzani bado anakuwa na confidence ile ile, bado inamjengea kwamba mimi naweza nikabadilisha matokeo yaliyopita. Kwa kocha mwingine asingeweza kucheza mchezo wa kufunguka dakika 20 za mwanzo, huenda angeshuka kwa kuzuia idadi ya magoli, lakini Vital'O imekuwa tofauti kwao. Pia leo walikuwa wanafanya low blocking,
Okay.
wameanza kufanya low blocking, lakini pumzi zikawakata.
Lakini walisema kwamba asilimia kubwa sana wamekipandisha kikosi B kile kuja kuongeza nguvu huku juu. Kwa hiyo unaposema low blocking zimesababisha pumzi kukata, sishangai.
Inategemea unamfanyia low blocking ni mchezaji wa aina gani. Huwezi kumfanyia low blocking mchezaji kama una ball carrier kama Pacome. Huwezi kumfanyia low blocking kwa asilimia 90 zote. Itafika tu mahali utapoteana. Kwa hiyo kwa mimi kikosi chao wakiendelea kukifua ni kikosi kizuri. Italeta challenge huko kwao. Yeah.
Okay. Turudi sasa kwenye chama la wana bwana. Goli 6 milioni 30 ukijumlisha na zile 4 milioni 50 goli 10.
Goli 10.
Mimi nataka tuanzie hapo kwa mama kwanza. Wewe ukiambiwa goli la mama huwa akili yako inakuja, unapata picha gani?
Kwanza goli la mama ni kama wake up call kwa kila mchezaji mmoja mmoja, kwamba mimi nikipewa nafasi ya kucheza lazima nipambane ili tu earn hiyo pesa. Na tunaona wachezaji wanapewa nafasi, wanapambana, wana earn hiyo hela. Goli la mama ni chachu ya kila mchezo, hasa klabu bingwa, na inaongeza nguvu zaidi kuboresha ligi yetu na vilabu vyetu vya ndani. Tunaona kabisa kama leo Yanga imefunga 6. Ni wake up call kwa vilabu vingine. Jumla ni magoli 10 kama tulivyokuwa tumewafunga Zalan. Kwa hiyo vilabu vingine wanawaza. Lakini pia chachu inatokea kwa mama. Tuseme tu asante, amekuja kuleta chachu kubwa sana kwenye mpira wetu. Kingine tunarudi kwenye mchezo.
Bwana, goli 3 ziliingia mwanzo, Gamondi akasema kuna goli 3 ziko nje hapa. Ingiza Prince Dube, ingiza Aziz Ki. Aziz Ki weka chuma mbili. Ni kama ameanzia pale alipoishia msimu uliopita.
Kwanza leo Yanga au kikosi cha Yanga ukishakuwa na maball carrier wawili, typical balls carrier, namuongelea Pacome, namuongelea na Aziz Ki. Ujue kazini kwa mpinzani kuna kazi. Alafu tunamwangalia Chama ana adapt tabia ya kuwa ball carrier na ni ball possessor.
Kwa hiyo bado ana adapt.
Yeye alikuwa ni ball possessor. Ndio maana tunamuona Simba alikuwa akimtegemea yeye kubadilisha matokeo pale mechi inapokuwa ngumu. Lakini leo hii Chama amekuwa ni ball carrier. Chama anaweza kukaa na mpira na kuambia nipeleke wapi. Kwa hiyo mchezaji mbovu akiingia kwenye mikono ya kocha Gamondi, tunamuona anakuja kuwa ni cream. Marvelous player. Assist 4, goli 1. Huyu sio ule Chama mzee, mimi namtaka Chama mzee.
Hiki ni kama kinyago. Kwa huyu ni kama kaveshwa kinyago hivi.
Sijui avue hicho kinyago, lakini naona akivua kinyago ndo atakuwa balaa zaidi. Watu bado wanauliza lile swala walokuwa wanasema Pacome, Azizi, Chama wanawezaje kucheza? Safu yote ile leo wametoa magoli kasoro Max. Kama kuna swali lingine kuhusu safu ya ushambuliaji wa Young Africa, niwaambie hao watu waamke katika usingizi mzito, huenda likatokea kitu kibaya zaidi.
Bwana, mimi naweza nikasema kwamba Azam hapa walijikanyaga kugombana na Prince Dube bwana mpaka wakaachana naye. Kitu alichokifanya leo lakini matokeo aliyoyapata Azam FC nikaa na imagine endapo Prince Dube angekuwepo.
Prince Dube hata angekuwepo hakuna ambacho angebadilisha dhidi ya Azam FC. Tunamwona Prince Dube akiwa ni kama typical striker, lakini Azam FC alikuwa anafanya anajidabo kufanya kazi ambazo sio za kwake.
Okay.
Kwa hiyo hata kama angekuwepo sidhani kama kuna kitu ambacho kingebadilika. Kwanza Azam FC mimi ni kati ya mashabiki ambao naumia sana performance zao klabu bingwa. Sijui ni kwa nini.
Na niliwaambia watu jana, nilikuwa nafanya interview mahali, nikawaambia sioni Azam ikienda kushinda dhidi ya APR kwa sababu zifuatazo. APR alikuwa ugenini na alikuwa anampress Azam, anapossess mipira, ila bahati haikuwa kwao. Kama ameweza kufanya hicho kitendo akiwa kwenye ardhi ya ugenini, nyumbani kwake atafanyaje? Atmosphere kwanza inamruhusu kufanya chochote akiwa ndani ya pitch, nikiwa naongelea swala la mashabiki. Kwa nini asiende kumwadhibu Azam FC? Sijui. Alafu nilivyoona tu kikosi chao, kocha wa Azam FC, unaenda kucheza na wakabaji wakati una advantage. Yaani unachezesha wachezaji wakabaji una advantage. Nenda funguka. The more unavyo impress watu, ndo the more unavyowapelekea pressure, wanatafutana. Ukienda kupaki basi ni wanajua kabisa hapa mimi nikiwa press kama sio counter attack, short passes mimi naweza nikawafunga. Ndo faida walioipata APR. Na pia Azam walishafeli mapema. APR wamecheza hapa mashindano ya nini yale?
Ya nani Kagame.
Exactly. Ulishindwa kuwasoma APR ni washindani wa aina gani? Walifeli mapema. Kiwango cha Azam kikweli kila muda mimi naweza nikawa ni shabiki wa kwanza naumia. Kwa nini wao wanatoka hatua za awali? Sajili nzuri wanafanya, labda tuseme sababu walikuwa wanazitoa Dube. Kuna baadhi ya mechi wakifungwa, kuna baadhi ya viongozi wanachekea chooni. Labda kuna matabaka katika ngazi yao ya uongozi, waangalie kitu gani kinawakwamisha, lakini tunaangalia quality players wanao, wanafurukuta dimbani. Lakini kimataifa kwa nini? Mimi sitaki kauli ya kusema bado Azam wanakuwa kimataifa, nakataa. Yanga Africa sio kwamba tulikuwa na muda mrefu hatujawahi kufika hatua ya robo, lakini once tumepata chance shirikisho, tumeenda kuwa mafinalist wa shirikisho. Kauli ya kusema tuwape muda Tanzania sitaki kuisikia kwenye masikio yangu. Yeah.
Okay. Bwana, tuachane na hayo yote sasa, turudi kwenye mchezo husika. Kuna namba 6 moja hivi nilikuwa nashangaa. Hii namba 6 mbona imesababisha kuokoa magoli mengi sana? Namba 6 ile ya Vital'O ile umeifuatilia hii?
Kimo speed anavyo penetrate, anavyo splint. I wish nimuone akiwasaidia Simba Sports Club. Yeah.
Kwa nini?
Ni mchezaji mzuri.
Ni aina ya mchezaji ambaye Simba pale hayupo.
Anaweza akawasaidia kwa uchezaji wake. Ni kati ya mchezaji ambaye tunaona kabisa anamchallenge mchezaji mwenzie na anakubali. Tunamwona leo alikuwa anafanya mikimbio sana. Tunamwona El Capitano kabisa kuna muda kama anapotea na anarudi. Kwa hiyo penye sifa ni sifa tu. Tunamwongelea akiwa kama mchezaji mzuri kiukweli. Jitihada ya mchezaji mmoja mmoja tumeiona.
Watu wana doubt kiwango cha Kennedy Musonda katika kumalizia mpaka anatolewa na kocha, anaingia Prince Dube. Prince Dube anaenda kufanya kazi ambayo Kennedy Musonda imemshinda kunako kipindi cha kwanza.
Tunamwongelea Musonda ambaye ndo design ya mchezo wake ukiwa ni ule ule since tumemsajili. Sijamwona Kennedy Musonda akibadilika. Ila tu inategemea kapo wanaocheza nao mbele ni nani. Naona impact ya Musonda sana sana labda akitokea sabu ndo naona faida yake, lakini akianza mara nyingi huwaga sielewi mchezo wanaocheza. All in all, Yanga haina quality ya mchezaji mmoja, ina quality ya kikosi. Musonda hajafiti, kuna Dube nje. Yeah. Hatuna pressure, yani swala sisi kuwa na pressure eti Musonda sijui nini. Tushavuka huko.
Ulitegemea mabadiliko yoyote kutokana na kile ambacho mnaenda kukifesi kwenye ligi kuu siku ya Jumatano?
Nilitegemea mabadiliko katika sehemu ya center back na nilisema jana Kishamba Media. Katika sehemu ambayo natamani Yanga Africa tuongezewe watu ni sehemu ya ma center back. Tunamwona leo kiungo mkabaji Aziz Andabwile akicheza kama forced center back. Tunamwona kuna muda hata alikuwa anajisahau kurudi kwa sababu asili yake ni kiungo mkabaji, lakini ameweza kufiti na kudumu kwenye hiyo nafasi. Huwezi kuendelea kucheza na Baka wakati una mechi ya kikosi bora Kagera Sugar, na ni kikosi ambacho msimu uliopita walitutoa jasho ardhini kwao. Kwa hiyo huwezi kusema niendelee kucheza na aina wachezaji wale wale wakati tunajua nafasi ya nyuma anatumika kama key player. Vital'O waliamua kujilipua. In case ingetokea labda kuna majeruhi, ina maana tungeumia. Kwa mimi Gamondi atabaki kuwa BBC, ni big brain coach. Mechi ya leo ilikuwa ni ufunguzi wa ligi kuu kwa Young Africa.
Yeah.
Mbio zinaanzia hapa.
Exactly.
Lakini wenzenu kesho wameshacheza mechi moja, wana clean sheet moja, magoli matatu. Awesu Awesu amewaka. Kesho anacheza na Fountain Gate, Fountain Gate ambayo haijacheza kabisa kutokana na sababu zake za kiusajili. Watu wanaona kama atakuwepo on top ataongoza ligi. Mwenzenu amewaka huko kwenye ligi kuu.
Nakumbuka hata pia kuna msimu Simba alishawahi kucheza mechi ya kwanza alikuwa na magoli 7 dhidi ya Ruvu Shooting, lakini bado tukamtoa jasho. Kwa hiyo mimi sina shida, naangalia ratiba yangu inaniruhusu, kikosi kipana kinaniruhusu, sina mashaka na usingizi, nalala vizuri.
Okay.
Yeah.
Bwana, unapewa option mbili. Uende Kagera ukaishuhudia Young Africans ama uende airport ukawape pole Azam FC. Utaenda wapi?
Mimi Azam FC sitaki hata kuwaona, ni kuwapa pole. Siwezi kwa sababu narudia. Ni timu ambayo kila misimu klabu bingwa au shirikisho inatupa maumivu sana. Tunatoa muda, akili, leo mimi naangalia mechi ya Yanga huku naifuatilia mechi yao. Lakini bado wanatunyima furaha. Mimi bado nitaendelea kuisupport chama langu linalonipa furaha. Wao kama support yetu wanaiona hawaithamini, wacha tutumie kauli ya wale mashabiki wengine, tuwape muda waendelee kukua.
Kipi sahihi? Pacome aanze, Aziz Ki abaki benchi ama Azizi aanze, Pacome abaki benchi?
Siwezi kumpangia kocha.
Kwa jinsi ulivyoiona Yanga ya mechi hizi mbili za kimataifa.
Sijakuelewa swali.
Jinsi ulivyoiona Yanga kimataifa hizi. Kipi kianze? Nani aanze? Aziz Ki abaki benchi kutokana na kila alichokifanya leo na mchezo uliopita, ama Pacome aanze? Aziz Ki ama Aziz Ki abaki benchi, Pacome aanze kama ilivyokuwa hivi.
Wote wakianza ni nzuri zaidi kwa sababu tunaongelea wale ni maball carrier. Lakini akianza Pacome anakuwa ni mzuri zaidi. Pacome ni ball carrier na anajua kuanzisha mashambulizi akiwa anaisaidia safu ya kiungo cha kati. Kwa hiyo mimi kwangu yoyote akianza ni mzuri, ila Pacome ana balaa. Ana balaa.
Mimi natamani uwape neno moja tu watani zako Simba Sports Club, moja tu lililonyooka ambalo litawakaa.
Sisi tunaendelea kuwapa muda wa kuendelea kusuka safu yao ya ushambulizi. Wakiona pilipili imewapalia na inawawasha sana, Chama yupo wa Victown tu, tunaweza tukawakodishia.